Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto katika moja na mbili. Hamisa Mobetto pendeza kweli kweli. Yuko katika biashara zake, kutangaza biashara zake. Unaona bwana, vitambaa shepu ambalo Hamisa Mobetto yuko nalo kiukweli anawakosha mashabiki zake wanatamani kwenda kununua vitambaa, lakini wanamuulizia sana kwamba bwana, na sisi tukivaa tutakuwa kama wewe. Watu wanawaambia cha msingi uwe na shape. Ukiwa na shape basi utafanana na Hamisa Mobetto, lakini kama huna shape basi tarajia chochote kitu kinaweza kikatokea, kwa sababu huwezi ukafanania Hamisa Mobetto kama huna shape. Naona bwana huyu akaja akasema kwamba nilikuja dukani kwako jamani, mashallah, mzuri sana wewe ukiwa live. Hamisa Mobetto akaja akamwambia kwamba asante mpenzi, karibu tena. Yakaja akasema nilikuja kununua vitambaa, mzuri sana wewe. Huyu akaja akasema asante mai wangu, uje tena na kesho. Yakaja akasema inshallah nitakuja kuwahi ofa kabla haijaisha. Kwa sababu kwamba mimi siku nikikukuta dukani nitabaki na kushangaa tu. Yakaja akasema kwamba bora wewe ulibahatika kumuona, sisi hatukumkuta, yani nilisikitika walai, japokuwa tulinunua vitambaa vingi sana. Kwa sababu kwamba shida Hamisa, mshono wa sisi tutakuwa kama wewe tukishona kwa fundi wako. Kwamba bwana huyu hapa anasema shida ni kwamba Hamisa waelekeze pia na fundi ambaye Hamisa anakuwa anamshonea, lakini wasiende kwa mafundi Michael. Wakishona mshono kama wa Hamisa watatoka vibaya. Yeye akaja akasema bismillah, mashallah, mama Mobetto huyo. Kwa sababu kwamba nataka kuja dukani unitafutie, kwamba nataka nikija dukani unitafutie na mshono maana hata sielewi. Hamisa Mobetto akamwambia sawa, karibu sana. Huyo akaja akasema jamani Hamisa tuna kwamba tushonee magauni kabisa. Kuna mwaka jana tu anasema kwamba jamani Hamisa tushonee magauni kabisa kama mwaka jana. Anasema kwamba tuje tununue, tayari ameshatengenezwa. Hamisa akamwambia kwamba yapo dukani tayari, sema kwamba kipenzi ni kuvaa tu. Kwa sababu kwamba kama umeona hiki kitambaa ni kizuri kama mimi, gonga like hapa. Yakaja akasema kitambaa ni kizuri sana. Yakaja akasema raha ni wale kwamba raha ni pale wewe ndo modo, wewe ndo photographer, wewe ndo videographer na wewe ndo editor. Anasema kwamba na ndo muuza vitambaa. Haya bwana, huyu akaja akasema kama unamkubali Hamisa Mobetto like hapa. Yeye akaja akasema kitambaa pambe sana, wewe ni mrembo sana jamani. Yeye akaja akasema kwamba mtu wa maana kabisa wewe, umetokelezea sana, vitambaa vyako ni vizuri Hamisa. Yeye akaja akasema kwamba girl you are so pretty. Yeye akaja akasema mpendeza sana Hamisa. Akaja akasema anasema kwamba utazidi kuwa mzuri dadangu, maana umbo lako nalijua. Yeye akaja akasema kwamba make sure na hapo ipo. Kwamba make sure na hapa ipo ndipo utapendeza zaidi. Kwa sababu kwamba inategemea kama umbo lako ni kama langu, baki kwenye vijora na nsori. Unaona bwana, so hapa anasema inategemeana, lakini kama umbo lako ni kama la huyo ambaye ameweza kutia comment, anasema eti baki kwenye vijora. Sasa kwamba make sure uwe umevimba nyuma kidogo ndio utaonekana kama Hamisa Mobetto. Yeye akaja akasema pia kwamba Hamisa ni pisi jamani. Kwa sababu kwamba nasemaje huyo? Sasa kwamba huu mshono ukipeleka kwa fundi Juma unakuwa kituko balaa, ushone Mobetto style tu. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba safi sana ise Hamisa Mobetto. Leo kama nakuja niwahi, maana du, anasema kwamba nisije kosa na hii. Kwa sababu kwamba hii nguo nitaipata wapi? Mimi niko Kenya, nitaipataje? Mwingine pia akaja akasema kivutio. Sasa kwamba kila siku watu mbalimbali wanapata wenza wao na wa maisha ya ndoa. Okay, kwa sababu kwamba love you Hamisa Mobetto. Akaja akasema kwamba Hamisa wewe ni mzuri sana, wewe ni mzuri mzuri sana. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Mobetto, hivi nikija kitambaa kama hicho ulichokivaa nitakipata kweli? Mwingine akaja akasema anasemaje huyo? Anasema Hamisa ni dola. Akaja akasema nimesikia raha mimi jamani. Akaja akasema kwamba huna mambo mabaya. Akaja akasema stunning girl.
Sasa kwamba if you want from Kenya, how, kwamba if you want from Kenya, how can someone get them from Kenya? Yakaja akasema nyie, ila Hamisa bwana ni mzuri, umependeza sana Hamisa, mama Afrika. Bei gani hiyo nguo uliyovaa? Love you, kwamba I love the outfit baby mama. Pendeza sana Hamisa, you look so hot, yummy yummy. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba get that. Yakaja akasema Hamisa wewe ni wa moto, kwa sababu kwamba kahindi ketu kabongo. Yakaja akasema muda bado tutaongea tu. Yakaja akasema mrembo wa Tanzania nzima umependeza sana mashallah. Yakaja akasema kwamba acheni wakaka wote waje kwangu. Yakaja akasema pia kwamba huko kwenu hakuna wizi eh? Kama upo nitafute nikupe solution. So huyu hapa anasema yeye kazi yake ni kutoa solution kuhusiana na wizi, kukomesha wizi. Yakaja akasema pia kwamba kama una mpenzi usiangalie status zangu. Okay. Yakaja akasema mashallah Hamisa Mobetto, you look so hot beautiful. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hivi Drake alishawahi kukutongoza wewe? Anasema kwamba ndio maana Rick Ross akaamua kukuunfollow, kwamba ndio maana Rick Ross akaamua kumuunfollow Drake, akaweka emoji ya kucheka. Yakaja akasema pia kwamba Hamisa wewe ni mzuri sana, happy birthday pia to me. So huyu hapa yeye anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, lakini ndo hivyo anasema ni anampenda kwelikweli na kumkubali kwelikweli Hamisa Mobetto. Anampenda kwelikweli na kumkubali kwelikweli Hamisa Mobetto, mrembo fulani hivi ambaye watu wanamsifia sana Hamisa kwamba ni mtu ambaye hajui kujibishana na watu, hajui kuleta nongwa na watu, yeye yuko busy na biashara zake kama kawaida, anaupiga mwingi kwelikweli kwa upande wake.
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.